Umechoka kulipia vifurushi vya gharama kubwa ilhali hutazami mechi zote? Acha kupoteza pesa zako. Kwa 5,000 tu pata mechi zote duniani pamoja na channels za DStv, Azam TV na Ligi Kuu ya Tanzania moja kwa moja kwenye simu yako, mahali popote, muda wowote, bila stress. 5,000 ina sawa na mwezi mmoja, 10,000 ina sawa na miezi 2. Wasiliana nasi WhatsApp kwa 0659 387 069. Rudia 0659 387 069. Soka ni kwetu, burudika kiganjani kama boss.
E bwana Starboy Allan Okello kutoka kwa Yoweri Kaguta Museveni, kwa sasa ikiwa ni bwana Bobi ndio ambao wakiwa wana uchaguzi mkuu ambao umelindima huko. Yes, Starboy Allan Okello ametoa maneno yake mafupi au marefu tuseme tu hivyo kuelekea katika mchezo wa ligi ya mabingwa barani Afrika National Al Ahly dhidi ya Dar es Salaam Young Africans. Joto linapanda, joto linashuka. Unaambiwa kipima joto hakisomi tena, data zimeenda mbele zaidi. Sasa moja kwa moja Starboy Allan Okello kwenye mazoezi akiwa amefanya kazi, akiwa ameshangilia, akiwa ameshafurahia mazingira na tayari ameshajinoa kweli kweli kuweza kucheza, yupo tayari kwa ajili ya kumenyana na National Al Ahly, mabingwa hao mara 12, wana finalisti wa michuano ya ligi ya mabingwa barani Afrika mara 17. In short kwamba Al Ahly wana uzoefu sana na mashindano. National Al Ahly wana uzoefu mkubwa sana kuliko klabu yoyote ile barani Afrika, na hawa ndio wanashikilia rekodi ya klabu yenye vikombe vingi duniani. Yes, that's why they called the club of the century, klabu ya karne. Sasa Starboy baada ya kujiunga na klabu ya soka Young Africans ameshajiunga na anafanya mazoezi pamoja na wengine waliojiunga kama vile Manengo sasa na pia kina Laurindo Delson Aurelio Depu, nao ndio watu ambao wanafanya nao mazoezi. Sasa Starboy au Allan Okello amezungumza kuelekea katika mechi ya Ligi ya Mabingwa barani Afrika. Hapa kwenye video hii utamsikia what said, alisema nini na nini ambacho anatazamia. Ukumbuke kwamba miongoni mwa vipaji bora sana na umri mdogo mchanga katika ligi yetu ni Starboy Allan Okello. Dili lake lilivyokamilika tu nikasema basi, hakika wananchi wamelamba dume, wamepata bonge moja la mchezaji ambaye yuko aware na kazi yake na anajua nini ambacho anakifanya kwa kila siku, kila saa, kila wakati, kila dakika. Basi moja kwa moja Starboy Allan Okello ametazamisha na kutoa tahadhari kubwa sana kwa klabu ya karne, klabu ya mabingwa mara 12 National Al Ahly, akisema kwamba wanasema kwamba hata mwezi hata jua kuna muda unazama magharibi, lakini pia mbuyu kama mchicha ni tahadhari au ni methali ambayo inatakiwa iwe inaangaliwa vizuri, kwa maana ina umuhimu sana ndani yake, kwa sababu walio wengi wanatazamia National Al Ahly kuwa miongoni mwa klabu ambazo zinaweza zikashinda au zinaweza kupata ushindi, lakini jambo la kuzingatia ni kwamba klabu ya Young Africans ni klabu ambayo nimeisoma sana na kuitazama sana na ifahamu spirit yake hasa kwenye michuano mikubwa kama hii. Tunajua ni kwa namna gani ni klabu ambayo imekuwa ikipambana kila siku kuhakikisha kuwa inarejesha na kubakisha heshima katika klabu ya wananchi. So ninaamini kuwa kupitia wananchi tunaenda kufanya kitu ambacho ni kikubwa zaidi chenye ubora wa hali ya juu. Delson Aurelio Laurindo Mary Depu ni miongoni mwa mastrika ambao ni wazuri zaidi na wanafanya poa sana. Tunaamini kwamba watafanya vizuri na watasaidia katika maendeleo ya timu yetu hapa nchini Tanzania. Ikumbukwe kwamba Depu bwana ni miongoni mwa wachezaji wachache sana ambao wanatoka Ulaya na kuja pia Afrika wameuasha. Walio wengi wakitokega Ulaya tayari kazi imekwisha, yaani uwezo wa wao kuperform tena unakuwa kama umemalizika, lakini sio kwa Aurelio Delson Depu. Yeye ni miongoni mwa watu ambao wamekuwa na kiwango bora, performance bora, lakini pia uwezo wao ni mzuri zaidi. So Starboy Allan Okello anatazamisha hayo kwa kuamini kwamba Al Ahly pia anaweza kuwa